Mbariki Yesu kwa ajili ya NYTV wako hapa. Waliposikia niko hapa wakasema basi tutakuja. Tutakuja. Kwa hiyo kongamano letu sasa litaonekana kwa sababu hichi ni chombo kikubwa karibu dunia nzima, na hii TAG yetu mnafahamu, hiki ndo kama chombo tunachokitegemea sana. Wameshaingia hapa, si makofi jamani kwa ajili ya hawa watu wako hapa, watatutia moyo. Lakini pia wakasikia Kamanda Gregory yuko hapa, huyu askari akasema sitaondoka, tafanya hiki. Lakini pia hata kwenye ile ratiba ya mtumishi wa Mungu Gregory atakuwepo na sisi, alafu baada ya hapo atakuwa anaenda kwenye mkutano wa Injili kule Tegeta. Sasa naomba twende kwenye maneno ya Bwana. Mimi nimepewa somo la Roho Mtakatifu. Ilitakiwa nilianze jana, lakini jana wingu likawa kubwa na mimi nikatembelea humo humo tukamaliza hapo, lakini leo niseme alafu tupate nafasi ya kujiachilia kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kama unaandika, andika Roho Mtakatifu na maisha yangu. Roho Mtakatifu na maisha yangu. Roho Mtakatifu na maisha yangu. Ndicho kitu ambacho nataka nikiseme kwa dakika hizi chache, alafu tuingie kwenye maombi. Roho Mtakatifu na maisha yangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, lakini tena kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 na Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama umeandika, askari na mwanajeshi wa Kristo, mwanamke mzuri wa Tabata, nisaidie kusema amina kubwa kwa Bwana. Sawa. Tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume hapo. Kama una Biblia, tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Nasema kwa habari ya Roho Mtakatifu na maisha ya mtu mmoja. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kuanzia wapi? Biblia inaonyesha hapo Yerusalemu, inatoka Yerusalemu inasema katika Uyahudi, inatoka kwenye Uyahudi inasema Samaria, na hata wapi jamani? Hata miisho ya nchi. Naomba niunganishe na Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Na huo upepo tunautaka hapa, hilo wingu tunalitaka hapa, ndio maana tumekuja. Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, nyumba yote. Hebu sema nyumba yote. Ongeza tena sauti, sema nyumba yote. Na ninaamini hata hapa patajazwa sana kwa utukufu wa Mungu Roho Mtakatifu. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Alafu mstari wa 4, na upenda pia mstari wa 4 ni wa msingi sana. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inatumia wingi hapo, haitumii umoja, inatumia wingi. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Inaendelea tena kutumia wingi, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema amina wanawake. Nasema kwa habari ya Roho Mtakatifu na maisha ya mtu. Roho Mtakatifu na maisha yako. Roho Mtakatifu na maisha yangu. Ndicho kitu ambacho Bwana amenipa kukifundisha kwenye hili kongamano. Na wote tunafahamu tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote. Yeye ni injini ya kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yetu. Unataka kutumika vizuri, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Unataka kujitoa kwa Bwana, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini unahitaji kuongoza vizuri, kama ambavyo hapa ndani tuna viongozi wengi wa mahali pamoja na maeneo mengine kadha wa kadha. Unahitaji kufanya vizuri kwenye hilo eneo, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini vivyo hivyo tuna familia hapa, watu wengi ni watu wa familia. Unataka kuwa mama mzuri wa familia, unataka kuwa bibi mzuri wa familia, unataka kuwa kiongozi mzuri wa familia, bado tunahitaji mafuta ya Mungu Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kama Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mkono wa kila kitu tunachokitaka kwenye maisha yetu kama Wakristo. Na nimeanza kusoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kwenye sura hii ya kwanza, na hiki ndicho kitabu ambacho kimebeba msingi mzuri wa fundisho la Roho Mtakatifu. Kitabu hiki mstari wake huu wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, huu ndio mstari mama unaobeba karibu kitabu chote cha Matendo ya Mitume. Ile mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi hata miisho ya nchi. Hawa watu Yesu anawapa maelekezo wakati anawaaga, anawaambia wanangu, hebu naomba sasa, mimi baba yenu ndo naondoka hivi, lakini kama nilivyowaambia tangu mwanzo, sitawaacha yatima, sitawaacha peke yenu, sitawaacha wakame, sitawaacha wakavu, nitawaachia nguvu iliyonisaidia mimi kutembea kwa miaka yote niliyokuwa pamoja na ninyi katika jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo wakati anaaga, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wanaotajwa hapa ni watu 120, lakini wakati anaaga yeye aliaga zaidi ya watu 600. Kati ya watu hao 600 wengine wakaingia mitini, lakini watu 120 wakatii maelekezo ya Yesu, wakaongoza mpaka Yerusalemu. Na walipofika pale Yerusalemu wakawa na kazi kubwa moja tu, maana Roho Mtakatifu alikuja siku ya 50. Kwa hiyo walikaa pale gorofani kwa mwezi mmoja na siku 20. Wako pale juu wanamtaka Bwana, wanamtaka Bwana. Wasomaji wazuri wa Biblia mtakubaliana na mimi, ile sura ya kwanza yote ya kitabu cha Matendo ya Mitume, hawa watu walikuwa na ajenda moja tu ya kuomba, kuomba, wanaomba ili kuwatamia lile tangazo la kwamba Roho wa Bwana atakuja. Kwa hiyo wameomba siku ya kwanza, wameomba siku ya pili, ya tatu, ikafika ya 10 wanaomba, ikafika ya 20 wanaomba, ikafika ya 30 wanaomba, ikafika ya 40 wanaomba, ikafika ya 45 wanaomba, na hawana ajenda nyingine kwamba Baba, kile ulichotutuma kwacho kupanda hapa Yerusalemu, kile ambacho ulituagiza tuje hapa, tunaamini kitatokea na kitakuwa cha kwetu katika jina la Yesu. Na mimi haya maneno acha niyahamishe kwenu. Yule Bwana aliyewaweka kwenye hili kongamano kwa hizi siku tatu, hatawaacha mkiwa wakavu, hatawaacha mkiwa wakame, hatawaacha mkiwa na ugumu ndani. Mtatoka hapa mkiwa mmefurika moto, mtatoka hapa mkiwa mmefurika mafuta, mtatoka hapa mkiwa mmefurika neema isiyokuwa ya kawaida, mtatoka hapa mkiwa mmejaa sana kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Na hapo nikasema, nani anajenga hiyo shauku ya kufurika? Ni wewe. Yaani wewe ndio unajenga hiyo shauku kwamba Baba nakutaka, Baba nakutamani tena, Baba furika tena. Jana kanishangaza mkurugenzi wa Kinyerezi. Mkurugenzi wa Kinyerezi alikuwa na njaa ya ajabu. Wakati moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, alikuwa anaenda nje, anaelekea nje, nguvu zilivyokuwa nyingi. Kuna binti yule mwimbaji Jekonia yule alipokamatwa na nguvu, wakati anakimbia, mkurugenzi akajua yule binti ataanguka vibaya, ile anakuja tu kumshika yule binti, naye akafurika nguvu, kakamatwa na Roho Mtakatifu pale pakawa hapatoshi katika jina la Yesu. Na waombea watu wa section ya Tabata, haya ni majira ya kuama kwenye viwango vya kawaida. Haya ni majira ya kumtaka sana huyu Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Na hapa ninaomba usikalili ulivyotembea na Roho Mtakatifu miezi miwili iliyopita. Usikalili ulivyotembea na Roho Mtakatifu mwezi mmoja uliopita. Usikalili ulivyotembea na Roho Mtakatifu siku 7 zilizopita. Tunamtaka Roho Mtakatifu, tunamtamani Roho Mtakatifu kila siku, as long as tuko hai kwa jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunakitamani na hakuna kingine tunachokitaka zaidi ya Roho Mtakatifu kwenye kipindi hiki cha kwanza. Hebu andika haya mambo hapo chini. Andika haya mambo hapo chini. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe kwa kila muamini. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe kwa kila muamini. Hii sio ahadi ya mtume, hii sio ahadi ya nabii fulani, hii sio ahadi ya mtu fulani. Hii ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe kwa kila muamini.
Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe kwa kila muamini. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 8. Injili ya Yohana 16 mstari wa 7 hadi wa 8. Injili ya Yohana 16 7 8. Lakini tena kitabu cha Injili ya Yohana 15 26 27. Injili ya Yohana 15 26 27. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu Kristo mwenyewe kwa kila muamini. Yohana 16 7 mpaka 8 na Yohana 15 mstari wa 26 hadi wa 27. Kama umeandika nitie moyo kwa kusema amina kubwa kwa Yesu. Sawa, hapo chini andika Roho Mtakatifu. Iandike hii sentence itakusaidia. Roho Mtakatifu kwa Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum. Roho Mtakatifu kwa Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum au makundi maalum. Roho Mtakatifu kwa Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum au makundi maalum. Ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum au makundi maalum. Agano la Kale walikuwa hawajazi wote Roho Mtakatifu. Ndio maana nampenda sana Yesu. Agano la Kale walikuwa wanajazwa watu baadhi, makundi tu machache kwa Agano la Kale. Lakini baada ya Yesu kuja, kipawa cha Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu aliyempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini kipindi cha Agano la Kale yalikuwa ni makundi matano. Kwa faida kama unaandika, kundi la kwanza kwa kutaja walikuwa ni wafalme. Agano la Kale wafalme, hilo ni kundi la kwanza, wafalme kwa kutaja. Manabii, Agano la Kale manabii, wafalme, hao ndio walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu wakati ule wa Agano la Kale. Makuhani, hao nao walikuwa wanakipokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa Agano la Kale. Hiyo ni tatu. Nne, waamuzi, hiyo ni nne, waamuzi. Hawa nao walikuwa wanajazwa kwa kazi maalum. Na kundi la tano walikuwa ni Walawi, wale watumishi wa madhabahu, wale watumishi wa madhabahu nao walikuwa wanajazwa Roho kwa wakati ule wa Agano la Kale. Na wengine ilikuwa ikitokea basi ujue ni kwa mission maalum, kama wale wazee 70 wale ambao walikuwa wanamsaidia kazi Musa, Mungu akatamani na wao wajazwe. Mungu akampa maelekezo Musa, akamwambia mwanangu, sasa sehemu ya Roho toa, wawekee mikono ili sehemu ya hicho ambacho nimekiweka kwako kiamie na kwao katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Lakini ni tofauti sana na Agano Jipya. Ni tofauti sana na baada ya Yesu kuja. Baada ya Yesu kuja, kipawa hiki cha Roho Mtakatifu, zawadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu aliyefanya tendo hili la kusema Bwana na kukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ni kama lilivunja lile pazia la watu wachache kujaa Roho. Baada ya yeye kuja, kipawa hiki ni cha wote. Kipawa hiki ni kwa ajili ya wanawake wa Kigereza. Kipawa hiki ni kwa ajili ya wanawake wa Tabata. Kipawa hiki ni kwa ajili ya wanawake wa Magomeni. Kipawa hiki ni kwa ajili ya wanawake wa Tanzania nzima na kila mtu ambaye kampokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakuombea kwenye ibada hii asubuhi ya leo, ninapomwita Roho Mtakatifu, usimuangalie kama kipawa cha watu fulani, labda ni wachungaji, labda ni walimu peke yake, labda ni wainjilisti peke yake, lakini nataka uwe na picha hii kwamba kipawa hiki ni kwa ajili yangu, na leo hapa ndani sitaondoka mpaka nimefurika, sitaondoka mpaka nimekamata moto, sitaondoka mpaka nimeliona fukuto, sitaondoka mpaka nimeziona nguvu. Kama unakubali sema fire. Rama kashima katiki. Ni kwa ajili ya kila mtu aliyempokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sio cha watu wachache, sio cha watu wawili, sio cha watu watatu, sio cha mtu mmoja, ni kila mtu. Alafu nampenda sana Mungu Roho Mtakatifu, yeye ni wa haki kwenye hili eneo, alazimishi, amfosi mtu, Anaangalia njaa, anaangalia moyo wenye njaa, anaangalia moyo wenye utayari, anauangalia moyo wenye kiu. Anapomuona mtu mmoja anasema, Baba, nimevipima viwango vyangu, nimejifanyia tathmini, nimejichunguza, nimejiangalia, najiona kabisa ninakuhitaji tena. Kama huyo mtu ni wewe, sema amina kubwa kwa Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na naomba zamu hii tamani ya kubadilishia hata lugha kidogo jamani. Tamani ya kubadilishia hata lugha kidogo. Sio ile ile tu, rovo baba, rovo baba baba. Yaani mpaka nje wanajua rovo baba baba, maenge huyo. Huyo maenge. Panga panguo huyo maenge. Alini challenge mchungaji Pasco Mlelwa, akasema Roho Mtakatifu, hivi mimi umenipa lugha moja tu? Mchungaji Pasco Mlelwa, katibu mkuu wa CAC time. Akasema, mbona kila nikijisikiliza nena yangu toka nimeokoka ni ile ile, kuna nini? Ilikuwa ni alijipa changamoto mwenyewe. Unajua Mkristo aliyekomaa wakati fulani lazima ujifanyie tathmini. Alafu wakati unajifanyia tathmini unajenga nidhamu ya kujiambia ukweli we mwenyewe. Ukiona kama kuna vitu vijakaa sawa, naambia Baba, hebu nisaidie tena. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba hii kitu sio cha kawaida. Mbona mchungaji wangu namuona leo yuko hivi, mwaka huu yuko hivi, ni kama anakuwa anaongezeka, lakini mimi mbona niko hivi? Sasa ni mafunuo yake, usiyachukue wewe, ni mafunuo yake. Yeye ambacho akawa anafanya kila akiingia kwenye maombi, anawasha nini simu, anarekodi yale maombi anavyoomba. Anarekodi yale maombi anavyoomba. Alijijengea hiyo nidhamu, anarekodi. Sasa alikuwa akivuviwa, kuna wakati anakamatwa kwa kiwango ambacho anasahau kama alikuwa anarekodi, anasahau kama aliingia na simu, anasahau kama alikuwa amejipanga. Yani unajua nguvu za Mungu zikishafika zinaingilia mipangilio mingine yote na ratiba zingine zote zinabadilika. Sasa akashangaa siku hiyo ameomba, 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 ameomba. Alipomaliza akasahau kwamba alirekodi. Akasahau kabisa kwamba alirekodi. Ukapita muda karibu mwezi mzima. Siku moja tu akasikia ndani, hebu irudie simu yako. Angalia, angalia zile nani, zile audio ambazo unarekodigi, angalia. Alipoirudia simu huyu komando wa Yesu akashangaa sana. Akataka kuanza kuyatafsiri yale maneno yale yana maana gani. Wakati anayaingiza, babu unamfahamu ni mtu wa IT mjanja mjanja sana kwenye mambo ya mitandao, katibu wetu wa CASU. Akataka kugugo, kutaka kuona alikuwa yana maana gani yale maneno yale kayaandika. Akashangaa, maana aliomba kwa lugha kama mbili tatu. Lugha ya kwanza akashangaa kilikuwa ni Kireno. Ananena kwa Kireno na yeye sio Mleno kabisa, hajuagi hayo mambo ya Kireno, na yana maana pale, ongeza kuomba sijui nini nini nini, yana maana pale. Alafu lugha ya pili akagundua ya kwamba alikuwa ananena Kigiriki. Umeiona hiyo kitu? Ilikuwa ni kwa Kigiriki. Na lugha ya tatu anasema jambo la ajabu, lugha ambayo ilikuwa inamsumbua hata shuleni kwenye mitihani pale, sauti ilikuwa ni ngumu kufaulu mtihani. Lugha ya tatu ilikuwa ni Kifaransa. Umeona hiyo? Akashangaa sana. Lakini ona hii kitu imetokea baada ya huyu mtu kutaka viwango vipya, baada ya huyu mtu kuyataka mabadiliko, baada ya huyu mtu kuitaka hatua mpya. Mimi nakuombea kwenye hili kongamano leo, Roho Mtakatifu akuhamishe hivyo viwango. Twende viwango tena vingine, twende viwango ambavyo tunaweza tukakaa naye, tunaweza tukaongea naye, unaweza ukasema na tafsiri ikaja kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Zawadi sio kwa ajili ya watu wachache sasa, ni kwa ajili ya kila mtu aliyemwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Matendo ya Mitume 1:8 ilikuwa ni ahadi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, ahadi inatimia. Ahadi inatimia. Anakuja Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, na ninapenda wakati anakuja, my God, hapa ufunuo ni mkubwa sana. Sikiliza, hata hao wenzetu hao wakati anakuja hakuwakuta wamekaa ili mradi.
Aliwakuta tayari wamejenga shauku, maana karibu siku 50 zote wako pale juu wanaomba, wako pale juu wanamwita Bwana, wako pale juu wanamlingana Bwana. Kwa hiyo alipokuja haikuwa shida wao kujaa, alipokuja haikuwa shida wao kufurika, alipokuja haikuwa shida wao kuliona badiliko. Natamani leo anapokuja Roho Mtakatifu asipate shida kwenye moyo wako, asipate shida kwenye ufahamu wako, asipate shida kwenye maisha yako. Aukute moyo ulio tayari, aukute moyo unaosema Roho, nilikusubiri muda mrefu, nilikungojea muda mrefu. Roho, hata hawa hawajui, hawa wanajua niko vizuri, wanajua bado na nguvu, lakini mimi ninajijua sina nguvu na kutaka tena kwa jina la Yesu. Sema amina, wanawake wa Tabata. Roho Mtakatifu na maisha yangu, tunamtaka Roho Mtakatifu. Jana nikashangaa nikiwa sehemu mojawapo ya haya makongamano, mimi nimeongoza maombi, nimeongoza maombi, nguvu za Mungu nyingi, Mungu ameshuka amenisaidia, kumbe nipo kwenye mic pale pale madhabahuni kwa mzee Mwala Show. Mimi sijui kama nipo kwenye mic. Naendelea, nikaanza kushangaa, namwambia Baba, kumbe wewe ni mkweli au danganyi, nilikuomba watembelee hao watu. Sasa mimi najua yale maombi naomba kimoyomoyo, kumbe naomba kwenye maiki. Maana Mungu alikuwa amenishangaza. Unafahamu Mungu kutembea? Yaani ni vururu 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 vururu. Sasa mimi najua naongea kimoyomoyo kwamba Yesu asante, kumbe unatukumbuka Baba. Baba asante, nashukuru Yesu. Umesikia maombi yangu. Unawatembelea hao watu. Kumbe ni kwenye maiki. Ghafla ile Yesu asante, umewatembelea hao watu, umewagusa hao watu, na kurudishia utukufu. Siondoki na utukufu Yesu. Pokea utukufu. I say, likahamia lile fukuto la wanawake likahamia kwangu. Mhubiri ngwala naye. Mhubiri ngwala, na sisi tukipigwa ngwala haina shida, na sisi tunamtaka Mungu. Na msizani kwamba tumepoa, si wenyewe tunamtaka Mungu. Sisi wenyewe tunamtaka Mungu. Na akishuka walafikiri tunajizuia kwamba hao watasema mchungaji sijui nini. Wote tunamtaka Mungu, Roho Mtakatifu. Na hata ukiona baadhi ya watumishi wa Mungu wanakuja hapa mbele, usiseme na mchungaji wangu ameenda mbele. Mchungaji wako pia anamtaka Mungu Roho Mtakatifu. Mchungaji wako pia anahitaji mafuta. Na hata hapa leo hatutaangalia uchungaji wetu, hatutaangalia uzee wa kanisa, hatutaangalia ukurugenzi. Si tunamtaka Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kuna mwanamke mmoja, yeye akijaa anaruka, anatetemeka, unaweza ukadhani anacheza sindimba. Mwingine akifurika unamuona anacheka kicheka. Hey, ho, hey, hey, ho, hu. Usifikiri mapepo. Na hapa nimejifunza sana kwenye maibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sio kila anayeanguka chini ni pepo. Yaani mwingine zikishakuwa nyingi ana surrender, anakuwa na ile total surrender kwamba Baba sasa sikuzuii, nimejikaza sasa sikuzuii, acha niende down, acha mimi nipungue, wewe uongezeke. Hapa ndani leo tutapungua sisi, tutashuka sisi, tutanyenyekea sisi, tutakuwa wadogo sisi, ili Roho wa Bwana aongezeke ndani yako, ili Roho wa Bwana awe mwingi ndani yako kwa jina la Yesu. Hapo uangalie nini nini hapo. Unajimwaga tu. Rapo fo makaka. Repo poko poko. Yepa papa kaka. Jima makapaki. Ropo pakachi. Yata nakata. Urakata papa. Ipapakata. Ranana nakachi. Unananaka. Unanaka. Vovora baba. Vovora baba. Vovora baba. Unajimimina. Na Mungu anayatembelea maisha yako. Mimi nimeona na afadhali namshukuru Mungu na ubidi kwa mama zangu wengi wa umri wa kunizaa, wengi karibu robo tatu ni mama zangu wengi na waona humu ndani. Na nina uhakika wengi mmetembea na Mungu kwa muda mrefu. Nimemuona Roho Mtakatifu kwa watu waliotembelewa kisawasawa. Amewaondolea kansa bila kuwekewa mikono.
Amewaondolea mauvimbe bila kuwekewa mikono. Kuna watu milango imefunguka wakati wamejiachilia tu kwa Mungu Roho Mtakatifu, wamejimimina tu. Na naomba wanawake wa Tabata niwatie moyo, mama zangu na dada zangu wazuri kwenye hili kongamano, kwenye uwanja wa kumpokea Roho Mtakatifu, acha ufarisayo kabisa, acha usadukayo kabisa. Yani jiachilie mamangu, mama ule, yani unakuja kana kwamba ndio umeokoka leo, kwamba Baba nimejiachilia kwako, nipeleke vile unavyotaka, fanya vile unavyotaka, furika kwa kiwango unachotaka, tembea, shuka, sema, tenda, fungua. Wengine hata maelekezo ya huduma yanatokeaga humo humo, maelekezo ya uwito humo humo humo. Hapo wakurugenzi, kazi ngumu kuongoza yale matawi. Huu ndio wakati wa kujichaji kwamba Mungu, nimeletwa kwenye hili kongamano na kutaka na nguvu nyingi na naondoka nazo zote kwa jina la Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Hapo chini kwa haraka haraka, Roho Mtakatifu ni nani? Mimi nitakupa tafsiri moja tu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Au acha moja ni ihubiri alafu moja nikutajie tu. Moja ni ihubiri alafu moja nikutajie tu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Roho Mtakatifu ni nafsi hai kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Na ndio maana ni makosa kumfananisha Roho Mtakatifu na vitu vya kushikika. Ni makosa kumfananisha na maji. Ni makosa kumfananisha na chumvi. Ni makosa kumfananisha na vitambaa. Hivyo vyote havina uhai. Hivyo vyote haviwezi kusema, haviwezi kusikia, haviwezi kuongea, lakini yeye ni nafsi hai. Anaweza akasema, anaweza akaongea, anaweza akakemea, anaweza akatoa maelekezo katika jina la Yesu. Na naomba wanawake wa section ya Tabata, maana kwenye haya mambo ya namna hii waanga wakubwa ni wanawake. Sikiliza, ukimpata Roho Mtakatifu umepata vyote. Ukimpata Roho Mtakatifu hauhitaji kelele nyingine ya aina yoyote. Hauhitaji mafuta, hauhitaji chumvi, au wakati mwingine hauhitaji hata kutabiriwa tabiriwa sana. Yeye mwenyewe ni mtabiri mkuu, anaweza akatoa maelekezo ya maisha yako mkiwa wawili tu. Mkiwa wawili tu, yani kwenye faragha yako na yeye, mkiwa wawili tu, anatoa picha yote ya mbele, yote ya mbele. Mimi nimeipata picha ya mbele ya huduma, nipo kwenye mapango mlimani. Mimi ni mtu wa milimani, napenda milima, napenda mapango, kujificha huko, kuomba huko. Nikiwa mlimani, mapango ya Mkolani kule Mwanza, niko mlimani, nina siku 4 kavu, nimejificha pale, namtafuta Bwana, namwambia Baba, mbona nasikia kuitwa ndani, mbona nasikia wito ndani, lakini sielewi chochote, sijui naenda wapi, sijui nashika wapi, sijui niache kazi, sielewi, sijui niende chuo cha Biblia, sielewi, sijui niame hapa, sielewi, lakini ndani nasikia kuitwa. Rafiki yangu mmoja anaitwa Mchungaji John Peter akasema, Pastor, usiteseke, usiteseke, yupo Mungu Roho Mtakatifu. Twende tukawa tuna maombi ya siku 4 kavu, tukapanda kule juu. Tumepanda kule juu. Siku ya kwanza tumeomba kimya, hakuna anachokipata, hata bubujiko alipo. Siku ya pili maombi akanikatisha tamaa, nikasema narudi. Nikasema narudi, nikajiapiza kumwambia John Peter, mimi narudi, haya maombi yamekuwa makavu, nadhani nimefanya kwa miemko, hayakuwa maelekezo ya Roho Mtakatifu, mimi narudi. Wakati najiandaa kutaka kumwambia Peter mimi nashuka, ndani nikasikia tu sauti inaniambia usishuke, pamoja na ukavu ule ule, lakini nasikia sauti ndani, usishuke, usiondoke. Usiku ule wa siku ya pili kuamkia siku ya tatu, ona Mungu Roho Mtakatifu, ona Mungu Roho Mtakatifu. Wameomba wale, wakati wanaomba wao, mimi nilikuwa nimelala. Nimelala usingizi. Baadaye wao wakachoka, wakalala. Tukajikuta wote tumelala. Wakiwa wamelala, Roho wa Bwana akaniamsha. Akaniambia, Peter, Amka, nataka niongee na wewe. Sasa nikajua amka nataka niongee na wewe kwa namna ya kuomba sana, kwamba nitaomba sana. Akanipa maelekezo machache tu. Akaanza, chukua notebook, nikachukua, chukua peni, nikachukua, chukua Biblia, nikachukua. Alafu akasema usiseme chochote, usiseme chochote, anza kuandika haya ninayokuambia. Niliandika zaidi ya peji 7. Naandika, naandika, nimekuita kwa ajili ya uamsho wa maombi, nimekuita kwa ajili ya uamsho wa kanisa, nimekuita, nimekuita, nitakutumia kwenye masomo ya Roho Mtakatifu, nitakutumia kwenye masomo ya uamsho, nitakutumia kwenye masomo ya maombi. Alafu anasema nimekupa Tanzania, nimekupa madhabahu zote Tanzania. Hakusema nje ya mipaka ya Tanzania. Acha nifuate maelekezo. Unajua ni vizuri kufuata maelekezo ya kwanza. Mimi sikupewa maelekezo ya Ulaya, sijui magharibi, mashariki, huko yakija nayachukua, lakini mimi natembea na yale ya kwanza. Aliniambia nimekupa madhabahu ya Tanzania. Na akasema mwanangu, hakuna madhabahu utakanyaga, mimi sitaonekana. Ni maelekezo, naandika, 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 naandika. Ikapita miaka 3 ya ukimya ambayo ni kama hakuna kitu kilitokea pangoni. Sioni huduma, sioni kuitwa, sioni kualikwa, hata kuhubiri kwenye shemasi ya uhubiri ya upangwi. Nyie msiwe na haraka ya kujipanga, acha upangwe na Bwana. Maana kuna watu wasipopangwa wanatengenezwa mpaka mimi pale sipendwi. Mimi muda wako hujafika. Ukifika muda wako hakuna atakayezuia. Yaani akifika majira ya Mungu Roho Mtakatifu kukutambulisha, hakuna wa kuzuia. Alafu unaweza ukatumika hata bila vigezo vya kibinadamu. Yaani kuna vigezo huna kabisa, huna kabisa. Maana mimi nakumbuka wakati unabii huu wa Roho Mtakatifu unatimia, nilikuwa sijaoa. Na unafahamu baba, kuna baadhi ya madhabahu kubwa nchi hii bila kuoa hauhubiri. Lakini huko huko Roho wa Bwana alikuwa anatupenyesha. Unahubiri hata makongamano 7 hapo hapo, ambapo wanasema hamna kuoa sijui nini nini, bila kuoa lazima uwe na mke. Unajua nyewe vijana ambao mjaoa mna ujanja ujanja mwingi, si tunaamini ambao wame. Lakini Roho wa Bwana akishamwagika, Roho wa Bwana akishashuka, hivyo haviangaliwi. Unajua Kiingereza au hujui Kiingereza, una jina kubwa au una jina kubwa, unajulikana au hujulikani. Yakifika majira ya Roho wa Bwana kukutambulisha, hakuna mtu wa kuzuia. Nami nakuombea Roho wa Bwana akutambulishe, Roho wa Bwana akuinue, Roho wa Bwana akupeleke mbali kwa jina la Yesu. Leo hii kama Yesu aishivyo, sijui ni mkoa gani sijahubiri. Sijui ni mkoa gani sijahubiri. Mpaka sasa nashawishika kumwambia baba, mission ya Tanzania imeisha, naomba nihamishe sasa. Nashawishika hivyo. Kumwambia Roho Bwana, ile maelekezo ya kwanza ya Tanzania naona kama baba ni kweli itaendelea, lakini baba naitaka na South Africa. Baba nautaka na Uingereza kwa mbali baba. Pale haulazimishi, unamwambia baba naomba ulazimishi. Lazima ufuate maelekezo ya wito wako, hatuitwi sawa. Usilazimishe wito wa huyo jirani yako ukao wa kwako. Hatuitwi sawa. Kwa unapotaka kuhama lazima urudi kwa aliyekuita kwamba baba, ikikupendeza, ikikupendeza baba, ikikupendeza nipe na Asia, ikikupendeza nipe na Amerika, ikikupendeza nipe na Europe. Na nimemwogopa Mungu baba mchungaji. Maelekezo ya Mungu sio ya kibinadamu. Unajua baada ya hayo maelekezo mimi sijawahi itwa nje ya nchi. Ilikuwa mara moja nayo nikajua hii ni ya kudandia tu mafuta ya huyu kamanda, kongamano moja Nairobi Kenya. Hii sio ya kwangu, ilikuwa ni mafuta tu ya huyu. Natamani kwenye kongamano hili Roho wa Bwana aanze kuongea na wewe kama wewe. Wewe kama wewe. Yaani maelekezo ya kwanza kuhusiana na wewe, maelekezo ya kwanza kuhusiana na maisha yako, maelekezo ya kwanza kuhusiana na wito wako, maelekezo ya kwanza kuhusiana na safari ya huduma yako, maelekezo ya kwanza kuhusiana na kule ambako Bwana anakupeleka, aanze na wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Ni nafsi hai, ni nafsi hai, ni nafsi hai. Baba Gregory njoo hapa.
Mzee wangu huyu wa moto. Jamani sisi msio mnatuunganisha, mtakuja kutoka saa 9 za usiku kwenye makongamano, shauri yenu. Mtakuja kutoka saa 8 za usiku. Si unakumbuka ile kwa Baba Mwiche pale? Tumeanza kuomba na wale watu saa 3 sio saa 4. Tumeshuka madhabahuni saa 11 jioni. Pale sasa ile nayo ni moto mkali. Haya mambo wanawake haya yakatae kabisa kwenye maisha yako. Baba vile vile tu yale mambo yake. Na huyu baba, asante baba, tutapiga hela, asante sana, safi. Yaani we baba, tungekuwa tunafanya hizi kazi za kitapeli pamoja, tungekuwa matajiri wakubwa. Asante, nashukuru sana. Hiyo hapo ya chini. Alafu sasa unaifuatisha, sasa unaifuatisha. Na kuinua kidogo, na kuinua kidogo. Na kukimbiza. Alafu na kupiga pawa ya mwisho, touch. Sasa haya ni maruerue, haya ni mazinga ombwe. Si tunamtaka mwenyewe. Anapokuja mwenyewe anakuja bila bla bla, anakuja bila mbwembwe mbwembwe, anakuja bila vionjo vionjo. Tunaweka mikono, anamwagika na vitu vinaenda. Na waombea wanawake wa Tabata, ni majira ya kumtaka yeye mwenyewe, ni majira ya kumpokea bila visaidizi, ni majira ya kumpokea bila kionjo, kwa jina la Yesu. Mama mtume, umeelewa mamangu? Yale mambo ya fuu, wewe umekuwa moto. Tutaambukizana mafua, tutaambukizana korona mpya. Ni hapa tu mtaweka mikono, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Kwa mikono Paulo na Barnaba wakawekewa mikono, kisha wakatengwa kwa kazi maalum, wakaenda kuifanya kazi maalum, wakapakwa mafuta kwa kuwekewa mikono kwa jina la Yesu. Chana na yale mambo unatishwa, mtu uliyejazwa Roho Mtakatifu, mwanamke wa Tabata unatishwa. Nimekuona wewe hapo, wewe hapo, wewe kitambaa cheusi, wewe hapo unaogopa mwenyewe. Mimi au huyu hapa? Wewe hapo unakuja mwenyewe unatetemeka, unatetemeka, unatetemeka. Hauna haja ya kutetemeka. Anatosha ndani, anatosha ndani, anatosha ndani. Na leo nimemleta ili atoshe zaidi. Na leo nimemleta ili asiishie kutosha, afurike sasa. Hata vile ambavyo hawajawahi viona kwenye maisha yako, vile ambavyo Bwana ameviweka ndani havijaanza kuonekana, na kuombea hapa vianze kuonekana, vianze kutoka, vianze kuwahudumia wengine, vianze kuwafikia wengine. Bwana avitambulishe vyote. Wengine mmekalia hapa karama za miujiza, wengine mmekalia hapa karama za kufasiri lugha, wengine mmekalia hapa karama za kunena kwa lugha, mmekalia vitu vikubwa kwa jina la Yesu. Hivyo vyote lazima vitoke, viutumikie shauri la Bwana kwa jina la Yesu. Wachungaji wangu, wachungaji wangu, wachungaji wangu, tunazitaka nguvu, tunazitaka nguvu wachungaji wangu, mchungaji wangu, mamangu, tunataka nguvu hapa. Mamangu, mama na Mwenje, mamangu, mama na Mwenje, Mungu akubariki sana. Tunataka nguvu nyingi mama, tunataka mafuta mengi, tunataka mafuta mengi. Mama Mwamba hapa hatutaki mafuta yale yale. Mimi sipendi ule ujazo, unajazwa roho, unatoka getini bado mbea. Sasa huyu amejazwa nini huyu? Unajazwa roho, unatoka getini bado una majungu majungu, fitina, faraka, uzushi. Unajazwa roho bado unatoka getini pale kanisani bado unaendesha makundi, una magenge kanisani, una matabaka kanisani. Sasa huyu amejazwa nini huyu? Lakini mimi natamani tujazwe, alafu baada ya kujazwa badiliko kubwa litokee kwenye kila kona ya maisha yako, kitabia, kimwenendo, kiusemi, kiutendaji, kila eneo unabadilika. Mimi nawaambia nyie makomando, ni vile hapa katikati hapa Haya mambo ya Roho Mtakatifu yamechakachuliwa sana. Hauwezi ukajaa Roho ukabaki na unafiki, nafiki, nafiki, nafiki. Mimi nakwambia, hauwezi ukajaa Roho ukawa na maroho ya mashindano shindano, unashindana shindana na watu, unajifananisha fananisha na watu. Huwezi ukajaa Roho ukawa na madude madude ya namna hii. Kwa sababu kama kuna kitu cha maana na cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha ya mtu anaanza kushughulika nacho haraka sana, ni tabia ya mtu. Tabia ya mtu. Mungu hatumii kila mtu. Mungu anatumia mtu aliyegeuzwa, mtu aliyebadilishwa, mtu aliyekubali kubadilishwa. Na anayebadilisha ndio huyu Roho Mtakatifu nayemsema hapa sasa hivi. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo nimesema ni nafsi, ni nafsi, ni nafsi hai. Ni nafsi hai. Na sifa za nafsi hai. Nafsi hai inaweza ikasema, nafsi hai inasema, sifa za nafsi hai inasema, nafsi hai inasema, nafsi hai inaweza ikasema, lakini nafsi hai inaweza ikakemea, inaweza ikakemea. Nafsi hai inaweza ikakemea. Nafsi hai ina maarifa, nafsi hai ina maarifa. Na hata hapa sasa hivi Roho Mtakatifu anatupa maarifa yake, maana yeye ni nafsi hai. Lakini nafsi hai inaweza ikashuhudia, nafsi hai inaweza ikashuhudia, nafsi hai inaweza ikashuhudia. Lakini tena nafsi hai inaweza ikaugua, inaweza ikaugua, inaweza ikaugua. Kuna wakati unasikia ndani Mungu Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili ya mambo fulani, unashindwa kutulia, jambo ambalo wengine hawalioni kabisa, wengine wamelifumbia macho, lakini kila likija kwako linakutesa, linakunyanyasa, linakusumbua. Mwaka mmoja nikiwa mahali fulani na abudu chini ya wazee wetu fulani sehemu fulani, nikasikia mzigo. Lile kanisa lilikuwa lina mabinti wengi hawajaolewa, wengi lakini hawajaolewa, wengine wana kazi, wengine Mungu amewabariki wako tu vizuri, wamesoma, wako mule ndani, umri unaenda. Mungu akahamisha mzigo ndani wa kuwaombea. Yaani nikitaka kunyamaza nashindwa. Kuna wakati naacha, nasema Mungu sasa hapana, lakini ndani nasikia nikiwaona wanapita hivi, wale mabinti wakipita hivi, wale ambao hawajaolewa kanisani, napata nao shida. Nasikia kuwaombea, nasikia kuwabeba. Unajua nilichofanya? Ikabidi nitengeneze ratiba ya miezi mitatu. Kila Alhamisi naenda madhabahuni, niko pale nawaombea wale watu, nawaombea wale watu, nawaombea wale watu. Na nilipewa maelekezo ya ajabu. Mungu akasema takapoanza kuonekana wala usiwaambie, unawaombea. Kuna wakati katikati ya maombi Mungu anakuambia huyu tayari ametoka, na jina kabisa unalipata. Jina kabisa, huyu tayari ameshatoka, huyu tayari ameshatoka, huyu tayari ameshatoka, huyu tayari ameshatoka. Wakaanza kuolewa pale, milango ikafunguka, wakaanza kuolewa pale, wakaanza kuolewa pale. Nataka tu nikuonyeshe hapa kitu kwamba Roho Mtakatifu anaweza akaugua ndani yako, na anapougua kwa ajili ya engo fulani usilazimishe kufanya vitu vingine. Wakati mwingine unaweza ukawa umekuja kuomba, lengo lako ni kuombea familia, alafu baada ya kufika hapa unasikia ndani anaugua kwa ajili ya wagonjwa waliopo hospitalini. Unaachana na mambo ya familia, unaanza kumuita Bwana kwa ajili ya wagonjwa. Sema amina watu wa Bwana. Lakini kuna wakati nikasikia kuugua hata kwenye haya makongamano ya wanawake haya, wengine wakanitafsiri vibaya. Mchungaji Mengi anapoomba anashika tumbo, anashika kiuno. Nilisikia mzigo sana, ulikuwa ni mzigo wa miaka karibu miwili au toki ndani, kuombea uzao. Uzao. Nikianza kuombea vizazi vya washirika, watoto wa washirika, unasikia kulia, unasikia kulia, unalia. Baba kumbuka watoto, Baba kumbuka watoto, Baba hawa wanawake hawakuzaa mashoga, hawa wanawake hawakuzaa wasagaji, hawakuzaa wafilaji. Roho wa Bwana kumbuka watoto, kumbuka watoto. Hawatukuzaa makahaba, hatukuzaa machangudoa. Kumbuka watoto, kumbuka watoto. Hicho ni kitu ambacho Roho wa Bwana anakuwa ameamua kukihamisha tu ndani, anakiweka hapo. Hata hivi sasa hivi kama bado Roho wa Bwana yuko ndani na hatufanani hapo, kila mtu kuna eneo Roho Mtakatifu anaugua. Yaani hata wewe sasa hivi hatufanani, kila mtu kuna engo fulani Roho wa Bwana anaugua.
Hata kama utaweka nguvu kwenye maeneo fulani, lakini hicho hakitoki, unakiona. Na ukianza kukiombea, unakiombea kwa mzigo. Ukiyaona hayo mazingira, fahamu ya kwamba hauombi wewe, anaomba ye mwenyewe Roho Mtakatifu. Na akianza kuomba Roho Mtakatifu, jiachilie katika jina la Yesu. Mimi ninaamini hapa, kupitia kujazwa, kupitia kufurika, kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu, watoto wetu watapona, vizazi vyetu vitapona, hatima zao zitakuwa salama, maana wanao muombezi. Wengine watoto mpaka unashangaa, unasema jamani, huyu mtoto nimezaa mwenyewe. Namkumbuka mama mmoja anasema, mchungaji, siamini kama mimi nimezaa hao watoto. Mimi ni mkurugenzi wa idara, mimi ni mzee wa kanisa, lakini watoto wangu hawafanani. Watoto wangu wanajiuza, watoto wangu wanakunywa pombe, watoto wangu ni makahaba. Anasema najiuliza inakuwaje hapa? Nikamwambia mama, endelea kumng'ang'ania Roho Mtakatifu, endelea kukaa na Roho Mtakatifu kwa majira na saa usiozani, Roho wa Bwana atarejesha uzao kwa jina la Yesu. Acha endelee kuugua hapo. Kuna watu walikuwa wakorofi kama sisi hivi. Mimi nisingekuwa mchungaji wala sikuwa siwazi mambo ya uchungaji, sijawahi kuwa na ndoto ya kuwa mchungaji hata siku moja. Nimezaliwa kwenye nyumba ya watumishi watupu. Bibi mchungaji, babu mchungaji, wajomba wachungaji, mama praise leader, mwimbaji wa praise team, wajomba waimbaji wa praise team, wanapiga mavyombo makanisani Ilala wapi Kinondoni huko. Nimezaliwa humo, lakini niliacha ile. Mtoto aliyezaliwa kwenye nyumba ya kirokole. Nimeingia kwenye mambo ya kishirikina, nashika dawa kupita kawaida, waganga wa kienyeji kwenye haya mambo ya mipira, timu nzima inakataa kushika dawa, lakini mtoto wa mchungaji Peter Maenge atashika dawa. Alichoniponya Bwana, sikuwa mtu wa wanawake, sikuvuta bange, sikuvuta sigara, lakini nilifungiwa sana nira ya mambo ya ushirikina, na ndio maana hata baada ya kuokoka mimi nimeteswa sana na nguvu za giza, yale mandoto ndoto ya ajabu, kwa sababu ya yale maisha ya kushinda makaburini, kuoga yale maji ya maiti, unakaa mule, unatumika kama tego la kuagulia timu nzima. Timu nzima imekataa kushika dawa, wanakuchukua wewe na wanasema wewe una nyota. Mimi nimeanza kuambia una nyota toka nipo kwenye mambo ya mpira yale ya kishirikina, naambia wewe una nyota na nyota yako imewabeba wengi. Kumbe walikuwa hawajui nina nyota kwenye ufalme wa Mungu aliye hai ili kuwabeba wengi katika jina la Yesu. Wewe una nyota, tashika ile madudu. Kwa hiyo baada ya kuokoka mimi nimeteswa sana na yale mandoto ya kulishwa nyama, yale mandoto ya kukalishwa vikao, yale mandoto ya kudaiwa vitu, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu. Hiyo imeninyanyasa sana. Na hapa nikajifunza kumbe mapito yanaweza yakashape hata mfumo wa maombi yako. Ndio watu hawaelewi kwa nini mimi ni mtu wa vita. Mimi ni mtu wa vita tu mpaka naenda, mpaka Yesu ananiita. Ni vita. Mapito yalishape. Mara umeota umechanwa, mara umeota si umepandishwa juu umerudi, mara umeota unateremshwa chini chini. Unafikiri huyo mtu akichomoka na maombi ya namna gani? Unafikiri huyo mtu akichomoka na maombi ya namna gani? Ndio hivyo unaona kila saa chinja, kata, pasua, bonda, vunja, ni huko. Lakini kuna mwanamke mmoja anaitwa Ndimyake Kaduma, akuchoka, ni mhubiri wa Injili, anafahamika, lakini ana mjukuu wa ajabu ajabu. Kila nikirudi na waibia sadaka, wanaenda kanisani, mimi nawategea ule muda wanaenda, napitia pochi zao mule ndani, nachukua sadaka, naruka ukuta huyo, naondoka zangu, nawaacha pale. Ila nikirudi anasema, Peter, ruka urukavyo, nisumbue utakavyoweza kunisumbua, lakini wewe ni mtumishi wa Bwana, utamtumikia Bwana. Naambia wewe bibi, achana na mimi, siletee habari za utumishi, umaskini maskini wenu huko huko, mimi sitaki. Mimi nipo kwenye mpira, taendelea na mpira. Siku moja sitakuja kusahau, walinikera, nikachukua funguo ya gari la mzee Kaduma, ile funguo nikaificha ili wasiende kanisani, maana familia nzima wanategemea lile gari la mzee. Nikachukua funguo nikaificha, na wamenikera kitu kidogo tu. Nimewaomba nauli, wameninyima nauli. Tulikuwa tunaenda Tunduma, nikasema sasa mtajua ilikuwa ni Jumamosi. Tulipoamka Jumapili nikachukua funguo nikaficha.
Nikaondoka zangu piu, nikaenda Tunduma. Jumapili wameenda kanisani kwa njia nyingine, Jumatatu gari haijatumika, Jumanne gari haijatumika, Jumatano gari haijatumika, Alhamisi nimerudi ndo nikaitupa funguo kwenye meza pale. Tap. Lakini leo hii ndo huyu hapa anahubiri. Leo hii ndio huyu yuko hapa. Ndio huyu yuko hapa. Naongea na mama mmoja hapa ambaye anasema, Pastor, mwanangu ana tabia ngumu. Anasema, Pastor, mwanangu imefika mahali hata nyumbani namuogopa, siwezi nikakaa naye. Tukitoka tunafunga milango yote, maana anaweza akauza vitu. Akija akiona TV anabeba, akiona kitu chochote anabeba. Pastor, uzao wangu una hali mbaya. Mwingine anasema, Pastor, wanangu hata mwelekeo tu wa kiuchumi, mwelekeo wa kazi, wanangu hawana. Nikwambie, yule baba aliyeniokoa mimi, yule baba aliyenibadilisha mimi, yule baba aliyenitoa mimi kwenye uchawi, yule baba aliyenitoa mimi kwenye ugomvi na tabia mbaya, ndiye baba anaenda kumtoa yule mwanao, yule binti yako, yule kijana, yule mtoto yakalapo. Yawezekana amehama hata mkoa, ameondoka, ameenda Tanga, ameondoka, ameenda Arusha, ameondoka, ameenda nchi za nje. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Anaweza akawepo hapa, lakini pia akawepo Tanga kwa wakati mmoja. Namuombea mwanamke anayepita kwenye pito la uzao. Roho wa Bwana ainue mikono yako leo. Roho wa Bwana ategemeze mikono yako leo. Hata kama ulianza kuchoka, Roho mwenyewe akuinue, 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 akuinue. Reba kakiki ora mashekeke ovo mamaki avabovaki bovere bavaki agava bovoveki agavora bavoki agavora bavoki. Roho Mtakatifu rakaparabo. Roho Mtakatifu, mimi nimekusema, nimekusema, njoo Roho Mtakatifu. Rakapora kai rakapara baba babala. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Rakapara boriando kotoki jekeketere boria randa baba sakakaki rakana mako rakanaka. Wanawake wa Tabata, tunamtaka Roho Mtakatifu, tunamtaka Roho Mtakatifu. Huduma zetu zinamtaka Roho Mtakatifu, maisha yetu yanamhitaji Roho Mtakatifu. Yakanaka. Kuna wakati tunatembea kwenye hali ya ukame uliopitiliza, kuna wakati tunatembea kwenye hali ya ukavu uliopitiliza. Leo acha Roho wa Bwana aingie ndani yako kwa upya. Leo acha ashuke tena. Namuombea mwanamke mmoja anayesema, Pastor, mimi na njaa, mimi na kiu, mimi na shauku, namtaka Roho Mtakatifu, namtaka Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yuko hapa leo, yuko hapa leo. Yakato, acha Pentekoste, acha Pentekoste ihamie Tabata, acha Pentekoste ibadilishe maisha yako, acha Pentekoste iongeze kina, acha Pentekoste ipandishe viwango. Rebokokiki irabohoshi karabahana mohi rekekeketerehoi ubarabahai rapalabahantabaki rapalabahantabaki. Nyosha mikono yako juu. Rekekekete ubarabahai. Tayari yuko hapa, tayari yuko hapa, tayari yuko hapa, tayari yuko hapa, tayari yuko hapa. Usisubiri nikuite mbele, wewe fungua tu kinywa, tayari, tayari yuko na wewe hapo, tayari yuko na wewe hapo.
Tayari yuko na wewe hapo. Fungua tu kinywa hapo, fungua tu kinywa hapo, fungua tu kinywa hapo. Roka parabo, tayari anapita, tayari anapita, tayari anapita, tayari anapita Roho wa Bwana, tayari anapita Roho wa Bwana, tayari anapita, anapita hapo, anapita hapo, anaupitia moyo huo, anapitia nafsi hiyo. Yeketo, mwanamke, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Usiangalie umekana nani, usiangalie umekana nani. Haujaletwa na mtu, umekuja peke yako. Haujaitwa na mtu, umeletwa na Yesu. Jiachilie mwanamke, wokoto, fungua kinywa, mwanamke wa Tabata, randoboriandaba, rondoboriandaba. Acha Roho wa Bwana ayakamate maisha yako, acha Roho wa Bwana umakato, umakato, remakatuki iyobohosh, iyoboholohosh, yakabarabahaki rakatalabaki yandabababara ratopoko ramaka. Tukiwa katikati ya wingu hili, unasema mchungaji, mimi namtaka, mimi namtaka Roho wa Bwana, namtaka Roho wa Bwana. Kiachilie kiti hicho, kiachilie kiti hicho, njoo madhabahuni yamakato. Leo unafurika rafiki yangu Gregory, panda madhabahuni yamakato. Ukisimama itakuwa nzuri, ili iwe rahisi kuwekea mikono, maana mko wengi, mko wengi. Yakalabalo, yakalabo.
Yes.
Umefika hapa, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia.
Rapa. Yakata. Rabakasete.
Unafurika tena, unafurika tena, unafurika tena, unafurika tena, unafurika tena.
Rabakasete. Rabakata. Rabasiaka. Rekatos.
Wejiachilie tu, wejiachilie tu, wejiachilie tu.
Rapakatapa.
Yakalababa, yakaraba, yeboko, yekoto, yandabariadopo,
Shatatapatakata. Rapakatatatata. Shadabayata.